Yes, swala zima la kufanya surgery limekuwa ni kitu cha kawaida kwa miaka ya hivi karibuni, lakini pia tunaona hata hapa Bongo Bongo Gigy Money siku si nyingi tu ametoka kufanya surgery ya shape lake, lakini pia watu wengi pia wanamuhisi kwamba Lulu Diva na yeye ameweza kufanya surgery ya shape lake, vitu kama hivyo, I don't know. So endelea kutufuatilia, tutakupa taarifa zaidi. Lakini sasa kuna binti hapa ambaye yeye ana miaka 22, na huyu ni mtoto wa 2000 sasa huyu. So ni binti wa miaka 2000, miaka 22 ameweza kufariki dunia akiwa kwenye kitanda cha upasuaji wakati akifanyiwa surgery ya pua na daktari ambaye alimpata huko kwenye mitandao ya kijamii, yaani TikTok nchini Italia. E bana we, bana alienda kufanyiwa surgery, lakini huyu daktari ambaye alikuwa anamfanyia surgery walikutana tu kwenye mtandao wa TikTok kutokea huko nchini Italia na kuweza kukutana vitu kama hivyo na kuweza kuanza kufanyana hizo surgery. Sasa anafahamika kwa jina la Margaret Spada mwenye umri wa miaka 22 kutokea Latin huko Sicily. Aliweza kusafiri hadi katika kliniki ambayo haikutajwa jina moja kwa moja kutoka huko kwenye Roma, katika mji wa Roma kwa ajili ya kuweza kufanyiwa surgery ya pua mnamo Novemba 4 baada ya kuona tangazo la kituo hicho kwenye mtandao wa TikTok. Lakini alidhoofika muda mfupi mara baada ya kuweza kupewa ganzi na kuweza kupoteza fahamu kabla ya upasuaji wa pua hiyo ambapo kuanza au na vitu vingine kama hivyo. Majaribio mengi ya kuweza kumfufua yalifanyika, lakini iliweza kushindikana, au tuweze kusema kwamba kila kilichokuwa kikifanyika ili kuweza kuokoa maisha yake kilishindikana. Sasa siku tatu baadaye Margaret aliweza kufariki dunia akiwa kitandani katika hospitali ya Saint Eugene huko Roma, Italia. Sasa kulingana na yale matatizo au zile injury ambazo alikuwa anazipata katika sajari hiyo ya pua. Sasa katika hali ya kuweza kuhuzunisha zaidi, mpenzi wake sasa ambaye alikuwa katika eneo hilo akiweza kumsubiria hali yake inaendelea vipi, ilivyozidi kuwa mbaya, aliweza kupelekwa katika chumba cha upasuaji kuweza kumuona mpenzi wake alipokuwa amepoteza fahamu. Sasa akiwa ameshtushwa na tukio hilo, aliamua kupiga picha fupi za kile ambacho kilikuwa kinatokea katika chumba cha upasuaji, lakini pia picha hizo ambazo sasa zinakaguliwa na wachunguzi kama sehemu ya uchunguzi wa mauaji kulingana na vitu kama kwamba huenda watu wengi wanahisi kwamba huenda hayo mambo yaliweza kufanyika makusudi, au hiyo surgery, huyo mtu daktari ambaye alikuwa anafanya hicho kitu alikuwa anafanya makusudi au alikuwa anafanya kutokuwa na uzoefu, kwa sababu anakuambia kwamba yeye huyo daktari aliweza kukutana naye tu TikTok, wakawasiliana huko, kaona tangazo kupeana namba za simu bana, kupatikana sehemu fulani, then binti huyo akaweza kufika huko na kuweza kuanza kufanyiwa surgery. Mara baada ya kuweza kuchomwa ile sindano ya ganzi, ndipo ambapo mabadiliko yalianza. Alidhoofika kwa kukonda, kwa kuisha kabisa na vitu kama hivyo vikaweza kutokea. Sasa kutokana na hali ambayo alikuwa anaipitia kwa muda ule, waliweza kumsaidia kwa kadri ambavyo wanaweza, lakini waliweza kushindwa na binti huyo kuweza kupoteza maisha. Bana, story hii itaendelea, lakini pia kama tutapata zile updates kuhusiana na uchunguzi wa picha hizi ambazo zimeshakwisha kupigwa baada ya kupata taarifa kamili kuhusiana na swala hilo kwamba lilikuwa ni la namna gani, basi sisi tutaweza kukuletea. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, lakini pia YouTube. Subscribe channel yetu kwa sababu taarifa hizi tutakuwa tunalokuletea kwa wakati huu ambao unatakiwa kuupata. Ziladi kabisa, that's my name.